Sie tulikuwa tunauzishia ndani ya manyumba makioski kidogo kidogo hapa kwa mji wa Nyabibwe.
Ndiyo, ndiyo,
Kupitia na maafa mbalimbali zenye tumepitia ndani ya vita, nyumba zikalunguziwa na watu ambao hawajulikani, njo inasababisha tunauzishia nje.
ndiyo, ndiyo. Hii mawazo kwa kweli ilitokea wapi? Kukuwa na uaminifu, kusema kujitegemea, nitajenga hata kama nimepatwa na tatizo la kupoteza mali nyingi, nitaweza kujenga nyumba ya kudumu. Hiyo uaminifu kwa kweli ya kujisimama kulitoka wapi?
Aha, ni vigumu, siwezi weza kuvieleza.
Wazo hili. Ndiyo,
Tuliona kama tukarudilia tena ile majengo ya zamani, tutaendelea omba.
ndiyo, ndiyo.
Njo tukaona ya kwamba sisi wote tukaketi fasi moja, tukaona ya kwamba tuangalie kitu tutajenga nyumba ambazo zitadumu.
Ndio. Sasa unaposikia mtu fulani, kwa sababu hapo nakutana watu, mtu anakuwa anaweza angukia katika kosa, katika masemi, wanasema ah, ya Nyabibwe Mungu alifaa vizuri, moto ikalunguza. Huo mtu unaweza kufurahi wala unaweza kukwazika, kwa sababu nasikia kupitia shida kumekuwa maendeleo. Wewe kindani unaweza kumchukuliaje?
Tine pare anasema vibaya, dotre pare anasema mzuri, kwa sababu mwingine ilikuwa ifanane maendeleo.
Ndio. Okay.
Kwa sasa tunaanza ona maendeleo inakuja.
Jambo mama, habari zako?
Jambo sana. Nzuri.
Unaweza kutuambia unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Bienda Zirirane DESANGE.
Ndiyo mama Bienda, naona hapa kuna vifaa fulani fulani. Unaweza kutuambia ni mambo gani munapokelesha wala ni mambo gani? Tuambie kidogo kwa kifupi.
Hatupokeleshi, lakini tunafanya uchuruzi kidogo kidogo kwa ajili ya kurahisisha maisha ya jamii.
Ndiyo, ndiyo. Asante sana mama. Kwa kweli, ili uanze kazi hii ulifanya kazi gani? Ulitosha pesa wapi?
Tulianzaka, bwanangu ni fotografe na alitumika siku zimoya mumine, alikuwa ka aja wa Saimape, akaviacha mle, ndio tulitoshaka kidogo, tulianza nayo kazi.
Ndiyo, ndiyo. Ah, okay, akapata faranga fulani akakufungulia nawe kazi hii.
Ndiyo.
Sasa mama, nasikia watu wanasema kwanza kazi ni vigumu sana, na kuona ulianza kazi hii ni kuonekana kuwa ulikuwa na pesa nyingi, wala ilikuwa kusema tuacha nifungule tu kazi, lakini sikukuwa na pesa tu, ilikuwa kujituma tu na kujitoa.
Hatukufanya kazi juu tuko na pesa nyingi, lakini tulifanya kazi juu tuservire wakaaji wa mji wa Nyabibwe kwa vifaa vya masomo.
Ndio. Ndio naona kuna vifaa vingi, unaweza kutuambia baadhi ya vifaa fulani fulani unavyo, kwa sababu kuna watu wengi hata ambao wametamani wavinunue, lakini wamekosa mahali ambapo wanaviuza. Unaweza kutusaidia na kutuambia vitu vimoja vimoja ambavyo unavyo, na ukigusa hata inaweza kuwa vizuri kutuonyesha, kwa sababu hata naona kuna vifaa vingi.
Tuko hapa, tuko na makae,
Ndio unaweza chukua kae tuone kae buku ziko wapi?
rame de papier,
Ndio, okay, kuna buku. Kuna nini tena?
kuna chaki,
Chaki, ndio.
kuna farda triangle kwa kuservir wanafunzi kuweka ndani madosie
Okay, vile vikaratasi vya samani inaweza kusaidia hata na wazazi nyumbani inaweza kuwasaidia, wala ni wanafunzi tu,
wanafunzi zaidi na badirektere wa masomo na baprefe wa masomo.
viongozi wanaweka vizuri.
Ndiyo, ndiyo.
Okay, na hapa
Kuna papier bristol, papier transparent kwa ajili ya kufanya relire ya vitabu vya wanafunzi na walimu pia.
hizi zinasaidia kufanya nini? Okay,
Tuna ampule kwa kuwasha kura ndani ya nyumba.
ndio, ili kusikue giza na usikuwa unaweza funyanga katika ugali ambao umewekea mzazi.
Ndiyo, kuna ile yenyewe wanaitaka soulignere ndani ya kopo hii,
Ndio. Inasaidia kwa mambo gani? Inakata mistari kwenye nini?
ndani ya Biblia, kwa vitabu mbalimbali, kwa kusulinye fasi kwa ile publication ya wanafunzi, jina mtu anaisulinye make na mafaa mingi sana.
Ndio, kwenye ndio. Kwa kuangarisha fasi fulani ili uenda mshairi unaweza kufungula unaipata kwa urahisi.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo kabisa.
Hata hapa naona ingine chombo hii ni kitu gani? Inasaidia kwa nini?
Hii ni mashine scientifique, ni ya wanafunzi kuhesabu.
Kwa kazi gani? Inasaidia kuhesabu.
Ndiyo,
Kwani kuna mambo magumu ambayo yanahitaji hata kutumia hiki chombo cha mzungu.
ndiyo.
Sasa mama, naona ni vitu vingi na nadhani ni vitu vingi hata vimoja uweze kuvitaja, na nadhani hata naona mteja, ndugu yangu, karibu.
Naona unakaribisha mteja, hata anakukaribisha mteja na kicheko.
Ndiyo kabisa.
Mteja hapa naona kuna huduma, unasikiaje kupokea huduma hizi?
Unasikiaje?
Asante, barikiwa sana. Sasa mama, naona mnauzishia hapa nje. Je, ulianza biashara yako ukiuzishia hapa nje wala ndipo mnaanza jenga? Ilikuwaje? Ulikuwa unauzishia pale nyumbani wala ilikuwaje?
Sie tulikuwa tunauzishia ndani ya manyumba makioski kidogo kidogo hapa kwa mji wa Nyabibwe, kupitia na maafa mbalimbali zenye tumepitia ndani ya vita, nyumba zikalunguziwa na watu ambao hawajulikani, njo inasababisha tunauzishia nje.
Ndiyo, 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 ndiyo. Ya, sasa mama, nasikia ilikuwa tatizo kubwa, maana hizi nyumba hapa kulikuwa tatizo la moto, basi vikalungula.
Ndiyo
Sasa ulikuwa ukizuzishia mahali gani kabla tatizo lipatikane la moto?
nilikuwa nauzishia ndani ya chumba hicho, ndiyo
Hapa kulikuwa chumba. Aya, sasa poleni kwanza. Sasa mama, naona je, humo ambapo ulikuwa ukiuzishia kulikuwa vitu wala ulikuwa tayari umetosha vitu ndani ya nyumba?
kisha po kulikuwa ndani vitu tuliacha vyote, tuliwaza tutakimbia 3 jours 2 jours na tunarudia.
Kulikuwa ndani vitu vyote vikalungula.
Kwa bahati mbaya hatukurudia, vyote vikalungula.
Oh, kwa kweli ni hasara, ni hasara kubwa. Sasa naona unaniambia kulikuwa vitu vingi, kwa kweli uliweza pata hasara kupitia hiyo tatizo la moto. Sasa naona kuna jengo la kudumu, kuna materio hapa, ni nyumba nzuri. Sasa kwani unasema pesa zote na vitu vilipotea? Mbona nasikia kuwa mulipata hasara wala kiombo cha mingi? Mulitoa pesa hizi wapi ili tena mjenge? Kwa sababu yule aliyekuwa akijenga, kwani hapo mbele ilikuwa nyumba na gani? Ilikuwa nyumba tu ya brick, nyumba ya mbao.
Ilikuwa nyumba mbao.
Sasa mumetoa pesa wapi ili muweze kujenga, japokuwa mumepatwa na hiyo hasara kiombo kikubwa?
Pesa hizi kuzipata zinakuya kwa njia nyingi.
Ndio.
Kuna wandugu ambao hawajapatwa na shida yenye ambayo ilitupata, wako mbali, tunawalomba misaada, wanatusaidia.
Okay. Ndio. Okay, amina.
Kuna wengine ambao walipatwa na shida, lakini walikuwa na kidogo kidogo ambao walikuwa wanaweka, nabo tunawafata, wanatukopesha kusudi turahisishe maisha.
Sasa hii wazo kwa kweli, mimi napoona kiundani kwa yule mtu ambaye jambo hili lilifikia, hiyo kufikiria kujenga kitu kilicho kikubwa, japokuwa alipatwa na hasara, hii mawazo kwa kweli ilitokea wapi? Kukuwa na uaminifu, kusema kujitegemea, nitajenga licha hata kama nimepatwa na tatizo la kupoteza mali nyingi, nitaweza kujenga nyumba ya kudumu. Hiyo uaminifu kwa kweli ya kujisimama kulitoka wapi?
Aha, ni vigumu, siwezi weza kuvieleza, ni vigumu.
Wazo hili? Ndio,
Tuliona kama tukarudilia tena ile majengo ya zamani, tutaendelea omba.
ndio, ndio,
Njo tukaona ya kwamba sisi wote tukaketi fasi moja, tukaona ya kwamba tuangalie kitu tutajenga nyumba ambazo zitadumu.
ndio. Sasa unaposikia mtu fulani, kwa sababu hapo nakutana watu, mtu anakuwa anaweza angukia katika kosa, katika masemi, anasema ya Nyabibwe, Mungu alifaa vizuri, moto ikalunguza. Huo mtu unaweza kufurahi wala unaweza kukwazika, kwa sababu nasikia kupitia shida kumekuwa maendeleo. Wewe kindani unaweza kumchukuliaje?
Tine pale anasema vibaya, dotre pale anasema mzuri, kwa sababu mwingine ilikuwa ifanane maendeleo.
Ndio. Okay.
Kwa sasa tunaanza ona maendeleo inakuja,
Aha, katika moto kumekuwa maendeleo.
vibaya vinaleta vizuri.
Asante sana mama yangu. Na ujumbe gani unao kwa wale ambao wanaweza hitaji kununua vitu hapa, kwa sababu kuna wengi hata wanaotarajia huduma zako?
Ujumbe kwao ni ku wasolicite bakuje kwa wingi, bakuje kwa wingi, ndiyo viko malgré hatuvitandike ndani ya barabara, viko nyumbani, tunaviweka nyumbani,
Ndio, utawahudumia, kila huduma ziko. Okay. Ndio, sasa kwa kile ambacho mtu anakuja anakosa, mnafanyaje?
tunaenda nyumbani tunavichukua,
Na kama nyumbani hakipo inakuwaje?
tunanunua kwa mji wa Goma wala Bukavu.
Anasubiri muda fulani.
Ndiyo.
Oh, kwa kweli nakushukuru sana. Nilikuwa kwenye maongezi na huyu ambaye anafanya biashara Kwa huduma za masomo, unapotaka weka vikaratasi vyako vizuri visipotee, njoni hapa utapata kila kifaa. Wewe mwanafunzi, wewe unayosoma kwenye shule la sekondari wala kwenye chuo kikuu hapa, hata pia kuna zile karatasi ambazo zinasaidia kufunga vitabu. Mwanafunzi, kuna hesabu ambazo hauwezi ukafaulu pasipotumia chombo hiki. Kuna mwanadamu ameunda chombo hiki ili kiweze kukusaidia. Chukua nafasi ukakinunue, kitaweza kukusaidia. Na njoni karibu sana ukaweze kupokea kila huduma ya kile kitu ambacho unakihitaji hapa kwa mama huyu. Ni nani tena?
Mama Bienda Zirirane DESANGE, Madame Miso.
Nakushukuru sana kwa mchana wa leo kuweza kushiriki maongezi.